Bana, mambo vipi mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu? Leo bana tupo nyumbani kwa mama yetu Mama Salama bana, tumekuja kumsalimia mama yetu kidogo, ana jambo lake anataka kushare na sisi. Mama, habari ya saizi?
Safi.
Habari ya maisha?
Poa.
Unaendeleaje Mama Salama?
Fresh tu.
Vipi, mbona kinyonge sana bana? Vipi, kuna nini kinaendelea hapa kwako mama yetu?
Sasa nitadabu kwa nini nani kwa nimekaa mwenyewe hapa? Nitajidabusha tu.
Rafiki yako bana Latifa, kipenzi, udugu wako, vipi anaendeleaje?
Latifa anaendelea vizuri.
Vipi sasa kama hatujajua nini mwendelezo wa yule mtoto, kashapatikana, kasharudishwa? Kwa sababu tunajua wewe ni rafiki yake sana na Latifa, na Latifa mwisho wa siku mtoto wake alikuwa hayupo, alikuwa ameshachukuliwa na yule mama kwa ajili ya mambo yao ya kishirikina. Vipi yule mtoto mlisema anarudishwa, anarudishwa, lakini mpaka leo tunasikia ni kimya, anaendeleaje sasa dada yetu Latifa? Au yule mtoto hajarudishwa bado?
Kiukweli mtoto tumepambana, amesharudishwa. Ila bado tunaendelea kumfuatilia, tumtengeneze, tumweke sawa, sababu mtoto ametoka kule amekuja kuwa kama zezeta. Atoe udenda, afanye, ila ni mtu ambaye kama kapigwa na bumbuazi muda wote, yani anashangaa, haongei, na ni mtoto alikuwa mchangamfu tu, muongeaji, lakini hajachangamka yani kiukweli. Kama vile kapooza. Wewe kuishi kwenye tumbo la nyoka mchezo. Kwa hiyo ndio maana bado tunaenda, kuna sehemu tunaenda tunamuogesha ogesha dawa ili arudi kwenye muonekano wake.
Na hizo dawa ameanza kutumia lini?
Ameanza kutumia tangia ile siku ya alorudishwa.
Arudishwa. Ina maana mlikuwa mmeshaandaa dawa au mlienda kufuata siku hiyo baada ya kurudishwa?
Tulishaanza kufuatilia manani yake kwa sababu tangia alivyokuwa bado hajaletwa. Kwa hiyo mganga alikuwa anasema akiletwa tu kuna dawa nitawapa mumuogeshe. Na bado kuna dawa afu na kinga. Kwa sababu yule bibi hatuelewi mpaka sasa hivi mawazo yake ni nini. Kwa sababu hata Hasani pia hatujafanikiwa bado kuonana naye. Kwa hiyo hatujui katapikwa kweli au imekuwaje, hatujui.
Kabla hatujaenda kwa Hasani, lakini turudi kwa huyu mtoto. Yeye alirudishwa katika mazingira yapi? Yani mazingira ambayo alirudishwa mtoto ni mazingira gani ambayo alirudishwa huyu mtoto?
Aliitwa tu mama yake akakabidhiwa mwanae basi hapo hapo kwa mama mkwe wake.
Alikuwa nyumbani pale pale. Na aliyemleta mtoto alikuwa ni nani?
Bibi yake ndo hata sio kumleta wala kumpeleka, aliitwa hajaruhusiwa kuingia hata ndani, kapelewa mtoto nje.
Sasa ilikuwa na maana gani? Lakini kwanza kabla hatujafika popote, walisalimiana au hakuna chochote kilichoendelea ni baada ya pale?
Yaani si ulikuwa unamtaka mwanao huyo hapo. Hivyo yani kibifu bifu.
I say hii ni hatari sana, hatari sana. Lakini Mama Salama, tunajua wewe na Latifa ni marafiki sana na mmesaidiana katika mengi sana. Nje ya kutafuta dawa za huyu mtoto kumweka sawa, mmechukua hatua gani dhidi ya yule mama Hasani? Kwa sababu tunajua ninyi ni watu wa fujo, ninyi ni watu wa hamnaga dogo. Vipi, kuna hatua yote ambayo mmechukua dhidi yake?
Kiukweli hamna hatua tuliochukua, ila tutalifanyia kazi, tujue tunafanya. Tunataka kwanza tuanze hukumu ya mtu mmoja mtatu, watanichosha. Bado sasa hivi kichwa changu kimejaa vibe ya Mama Hadija. Kwa hiyo Mama Hasani kwanza bado. Afu lile lifilimaso nilianza hata likatutoa kafara lile. Ndiye filimea.
Au mmekuwa pole mnasubiri mgao? Kwa sababu sinisikia kuna pesa zinakuja. Latifa aliambiwa kuwa mpole, pesa zinakuja, neema inashuka nyumbani kwako, utahama kwenye kile chumba unachoishi.
Sasa
Au naona unasubiria huo mgao, ndio maana mmekuwa pole kiasi hiki?
hizo pesa apewe yeye, aje apewe yeye mwenyewe pale alipo mpaka sasa hizi. Kwanza picha linaanza mafilimaso unamwambia anyoe nywele. Sasa wewe dakika moja utakwambia ujikate mguu. Wewe unazitaka hela za design hiyo za nini? Yeye mwenyewe nywele kaambiwa anyoe. Sasa hivi anapala. Mwisho wa picha kata mkono, wewe kuweza aka mambo yasiwe mengi.
Kwa hiyo mtoto hakuletwa na chochote, yani namaanisha hakuletwa hata na kashika nani kidogo kaela aka hapa mtoto utamsaidia.
Hata mia hajapewa ule mtoto, kapewa tu mtoto wake hivyo.
Sawa, Mama Salama bana, huyo ni Mama Salama bana, mama wa kutuhabarisha. Mama Salama, sasa vipi huyu mume wa Latifa? Tunafahamu kuwa mtoto amerudishwa na inasemekana kuwa walitapikwa wote siku moja, yeye na baba yake. Sasa yeye baba yake yuko wapi saizi ambaye ni Hasani, na mmechukua hatua zipi kumsaidia yule kijana?
Kuhusu kumsaidia Hasani, bado Latifa naye hajawa muwazi kwamba bado anataka mume wake au hamtaki. Akiwa muwazi tutajua tunafanyaje.
Lakini kwa habari za uthibitisho, mmepata habari zipi, labda kwamba ni kweli ametapikwa au ni kweli yupo au hayupo? Wanaficha tu maneno ili watu wawe wapotezee tu.
Hasani yupo. Yupo mle ndani kwa mama yake.
Da, I say, sasa shida ni nini? Kwa nini hatoki? Na kwa nini haonekani nje? Na kwa nini haendelee na shughuli zake kama ni kweli Hasani yupo?
Bado mama yake naona bado anaweka mambo yake sawa, kwa sababu bado anaelelezwa na zile hela. Hata hajui matumizi yake gani. Mpigwa mcha anaweza kaambia Hasani kabisa amuue kabisa, labda ndio maana hataki kumtoa. Maana hatujajua bado kuna sintofahamu huko ndani kwake.
Sawa. Sasa Mama Salama, turudi kwa huyu mtoto na mama yake. Tunaelewa ni mtoto ambaye alikuwa katika mazingira fulani hivi ambayo sio mazuri. Je, mmemtenga ili kumweka sawa au na ninyi mlimkumbatia tu ili kukaa naye? Yani inamaanisha mlimwekea mazingira fulani kwamba huyu mtoto anatakiwa kae hapa ili baadaye aje awe sawa.
Yupo na mama yake.
Wanalala wote na wanaishi wote kwa pamoja.
Lazima we mwanao hata kama akiwa ana matatizo huwezi kumtenga. Wewe ni Mama Hadija anahangaika na chizi lake. Kwa hiyo huwezi kumtenga.
Sasa ile si analitengeneza mwenyewe.
Hata yeye mama mtu hawezi kumtenga. Wewe ni mtenge mwanao kisa alitoka kutoka kwenye tumbo la nyoka? Hapana, sio kweli.
Lakini kabla ya hapo kuna mazingira yote ambayo ulimtengenezea Latifa, yani inamaanisha labda kuna dawa inatakiwa na yeye azitumie ili iwe sawa, kwa sababu leo imetokea kwa mtoto wake, utashangaa kesho anahitajika Latifa mwenyewe, kipenzi chako, rafiki yako, ndugu yako, unakuta naye hayupo. Kuna mazingira yote ambayo umeandaa ili kuweza kumsaidia yule dada.
Latifa iko vizuri kwenye vipengele vya vijikinga kinga, iko vizuri.
Kwa hiyo sasa sio rahisi kumchezea.
Sio rahisi.
Kwa hiyo unasemaje sasa? Hii ndio mwisho au ndio mwanzo sasa? Kwa sababu hatuelewi, leo Hasani haonekani, kesho utasikia mtoto haonekani, kesho kutwa hivi ya, au wewe habari za ndani ndani unavyosikia kwamba ndio mwisho wa hili tukio au bado kuna mambo yanaendelea? Kwa sababu tunasikia kila siku masharti masharti masharti.
Kwa kweli nikiongelea habari za yule Filmaso sina ninachokijua. Sitaki kuongea uongo. Kuhusu Hasani nini anajua mwenyewe na mambo yake. Mimi nilikuwa tunapambana mtoto wa Latifa arudi, kamrudisha, basi tunaendelea na maisha mengine.
Sawa, umesema hayupo vizuri, lakini kuna dawa anatumia. Tunataka sasa tujue maendeleo yake kabla sisi hatujaondoka, na watazamaji pia wanataka kujua mtoto anaendeleaje mpaka hivi sasa, angalau iweze kuwatia hata wao matumaini.
Anaendelea vizuri tu.
Kuongea anaongea saizi.
Sasa hivi ameanza kuongea.
Bana mtazamaji, yule mtoto wa Latifa anaendelea vizuri. Sisi tutamtafuta, tutaongea na mama yake, tutapiga naye story zaidi, atatujuza nini kinachoendelea. Leo tulikuwa na mama yetu Mama Salama, ni rafiki yake kipenzi wa Latifa. Endelea kufuatilia nini kinachoendelea, tutakujuza. Asante.